Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo ameweza tena kuandika ujumbe mwingine tena hapa kwenda kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi. Ameweza tena hapa kuandika ujumbe mwingine kwenda kwa Harmonize, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha nikusogezee. Mimi nataka nifuatilie huu mtanange niweze kuona mwisho wake itakuwa vipi. Nataka nifuatilie huu mtanange ili niweze kujua au kuona mwisho wake utakuwa vipi. Baba Levo ameweza kuandika ujumbe huu ambapo unasema, by the way, bado tuko na issue ya Baba Levo kuweza kupigwa na Harmonize usiku wa kuamkia leo, ambako Baba Levo amekata RB tayari na akasema kwamba yeye bwana hakuweza kumshambulia Harmonize ni kwa sababu anajua madhara ya ugomvi, kwa sababu alishawahi kugombana mwaka 2020 akafungwa jela mwaka mzima. Kwa hiyo anadai kwamba hawezi tena kugombana ovyo ovyo, lakini anasema jana ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuvumilia kupigwa mbele za watu bila kurudisha ngumi. Kwa hiyo anasema Harmonize akijichanganya tena basi yeye ndo atarudi, ataenda kushtaki polisi. Na anasema Baba Levo kwamba hiyo pia ndo itakuwa mara yake, hii ndo mara yake ya mwisho kupigwa na kukimbilia polisi. Kwa sasa hivi anasema atakuwa anamalizana na maadui huku huku bila kwenda polisi, labda wao ndo waende sasa. Nilipata vizuri. Sasa Baba Levo amekuja na kuandika tena ujumbe mwingine, anasema kwamba mdogo wangu Harmonize, Mungu akijalia tutafika mahakamani. Mungu akijalia tutafika mahakamani kabla ya Ijumaa. Naamini utajifunza kitu kipya kwenye maisha yako. Hautasubutu tena kunyanyua mkono wako kumpiga mtu. Harmonize, mdogo wangu Harmonize, Mungu akijalia tutafika mahakamani kabla ya Ijumaa. Naamini utajifunza kitu kipya kwenye maisha yako. Hautasubutu tena kunyanyua mkono wako kumpiga mtu. Alafu akaweka emoji za kushukuru. Yakaja akasema Harmonize hawezi kufika mahakamani. Yaani wewe utapambana na mwanasheria wake na hauna uwezo wa kushinda kesi. Yakaja akasema wait and see. Kwa sababu kwamba umuhimu wa kesi, kesi inamhusu Harmonize na sio mwanasheria. Yakaja akasema kama alirusha mkono wake na video ipo, hakuna mwanasheria ataweza kumuokoa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ikitoka hukumu Harmonize hayupo mahakamani, atafungwa mwanasheria. Yakaja akasema kwamba kwa nini asishinde? Kwa hiyo unaamini mtu akiwa na mwanasheria lazima ashinde kesi hata kama kafanya kosa la wizi? Anasema kwamba hata kama kafanya kosa la wazi. Acheni ushabiki mandazi ndugu zangu, huyo ana kosa la kushambulia hadharani, isipokuwa anaweza asifungwe, atapigwa faini na fidia kwa mwathirika. Huyo akaja akasema pia kwamba kumbuka Diamond Platnumz pia yupo na Baba Levo. Yeye akaja akasema kesi ya jinai hiyo lazima afike kama kweli kesi itafunguliwa. Anasema kwamba wanaenda viongozi wakubwa mahakamani sembusa Harmonize. Yeye akaja akasema kwamba kesi ya jinai lazima upande kwamba lazima upande karandinga. Yeye akaja akasema kwamba unaijua vizuri kesi ya shambulio la kudhuru mwili. Baba Levo akatoa taarifa na polisi. Lakini kumbuka hapo Harmonize anashtakiwa na jamhuri. Ndugu, kupigana hadharani ni kosa. Sasa anatetewa na mwanasheria yupi? Au hizi mambo wewe ndo huzijui nini? Shabiki mandazi. Yakaja akasema kwani mtu anapigwa bila sababu jamani? Yakaja akasema Karandingo umenikumbusha mbali sana. Mimi nilivyokuwa niliwahi kulipanda hilo. Kwa sababu kwamba vyote vinawezekana kwa mpigo. Sema ni hekima kuwa kwamba ni hekima huwa inatumika. Unaweza fungwa na au kalipa gharama za matibabu, anafidia, lakini bado haujajua kama kuna mitusi pia ilitukanwa. Kila tusi na gharama zake. Nyie msio mnachukulia mahakama mzaa mzaa tu, mambo hubadilika. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa mahakama kupiga mtu ni kosa la kufungwa, haijalishi umefanya nini. Yaani wewe unafikiri utamwambia hakimu alinisema ndio maana nikampiga? Akaja akasema pia kwamba aliyekwambia hawezi kumuokoa ni nani? Sheria zina ground zake na jinsi inavyofanya kazi zake dia.
Inaweza kuwa kuna video na still bado haina fact of the case ndani yake. Akaja akasema kwamba umejua kunichekesha, polisi na mahakamani haiangalii kwa mbali. Sijui ana maana gani. Akaja akasema Mondi ndo nani kwani? Acheni kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Yeye atukane watu halafu asibondwe, kwani yeye nani? Anasema yeye si bingwa kumtukana mwenzie. Kwa kifupi, Mkongoto kachezea na akienda mahakamani analipa fidia, maisha yanaendelea. Ila mangumi tunayaweka kwenye historia kwamba alipokea kichapo toka kwa tembo. Akaja akasema sio mwepesi wa kucomment kama ubongo wako ni mdogo kama nyenyere. Aliyepiga mtu ni mwanasheria au ni Harmonize? Anaye kwamba atakaye hukumiwa mtetezi au mtetewa. Tuliza hilo fuvu empty. Huyu akaja akasema pia kwamba tuko pamoja na wewe hadi wakuue, maana mnazidi sana kumtukana jeshi. Huyu akaja akasema pua iko salama lakini haijatwangwa. Huyu akaja akasema wakati unamchokoza we mbwa, wakati umemchokoza we mbwa kweli, ngoja tuone hiyo kesi. Huyu akaja akasema kwa hiyo akakupiga makofi kaka. Huyu akaja akasema pia kwamba unaongea ongea kitu gani wewe? Anasema ushashtaki, tuliza domo. Anasema kwamba au unataka tukupige tena. Akaja akasema baba wa watoto watano unalialia mitandaoni eti umepigwa na mwanaume mwenzio, tena mdogo wako karibia miaka 10, mkeo ana kazi sana ise. Kwa sababu kwamba umepoteza chembe chembe za kiume, huwa tunapigana hadi nyundo. Anasema show inaisha kiume. Sasa wewe magazeti muda wote unatuchosha bwana.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.